Hata kama wewe sio muumini wa Kanisa Katoliki, nina imani kubwa kuwa lazima unafahamu uwepo wa nafasi ya uongozi katika kanisa hilo inayofahamika kama Papa. Hivyo mtu anayekuwa katika nafasi hiyo, jina lake hutanguliwa na neno Papa, ndipo jina lake halisi hufuata. Huyu ni askofu mkuu wa Roma, lakini pia anatambulika kama kiongozi wa juu kabisa wa Kanisa Katoliki duniani. Inawezekana ushawahi kujiuliza maswali mbalimbali kuhusiana na Papa, lakini binafsi nimekuwa nikijiuliza sana juu ya namna watu hawa wanavyochaguliwa au kuteuliwa kuwepo katika nafasi hiyo. Hivyo baada ya kufanya utafiti binafsi, nikaona si vibaya kama nitakuletea video hii ambayo inakupa mwangaza juu ya mchakato mzima wa kumpata Papa. Kama bado hujajiunga na chaneli hii, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Nafasi ya upapa imekuwa katika Kanisa Katoliki kwa mamia ya miaka, na kwa miaka yote hiyo taratibu za kumpata papa zimekuwa zikibadilika mara kwa mara kutokana na papa aliyepo na jopo lake, lakini pia vigezo vya kumpata papa vimekuwa vikibadilika kulingana na muda, kuanzia nyakati za waumini kuhusishwa katika kuchagua mpaka jopo la viongozi wachache kujifungia ndani mpaka pale papa atakapopatikana. Nafasi hii ni nafasi muhimu sana katika Kanisa Katoliki, hivyo hakuna makosa yanayotakiwa kufanyika. Inadaiwa kuwa katika nyakati fulani za historia ya upapa, makardinali waliokuwa wakijifungia ili kupata papa walifikia hatua ya kupewa mikate na maji tu mpaka wapate matokeo, na wakati mwingine mchakato ulichukua wiki kadhaa mpaka mwezi. Licha ya kuwa nafasi hii inaonekana ni kwa ajili ya viongozi wakubwa tu wa Kanisa Katoliki, sheria za kumpata papa zinazungumza tofauti, kwani inadaiwa kuwa Mkatoliki yoyote aliyebatizwa anaruhusiwa kushiriki katika mchakato wa kuchaguliwa kuwa papa. Japokuwa watu wengi wamekuwa wakipuuza kujihusisha na mchakato huo kutokana na heshima kwa viongozi wengi ambao wametumia miaka mingi ya maisha yao kutumika katika nafasi mbalimbali za Kanisa Katoliki. Lakini pia mchakato huu unahusisha kupigiana kura kati ya watahiniwa wenyewe wa nafasi hiyo. Hivyo kwa mawazo yangu, haitakaa itokee makardinali wamchague mtu asiye na historia yoyote katika utumishi awe katika nafasi kubwa kama hiyo ya upapa. Mtu anapochaguliwa kuwa papa ni nafasi ambayo kuna njia mbili tu za kutoka: kifo au kujiuzuru. Na katika historia ya mapapa wa Katoliki, wengi wamekuwa wakiachia nafasi hizo kutokana na kufariki. Na pale papa anapofariki, basi taarifa huanza kutolewa kufuata mtiririko maalum, na siku jopo la makardinali litakapokutana, maarufu kama The College of Cardinals, vitu vya papa huyo aliyefariki huharibiwa. Vitu hivyo ni kama pete ya papa na fimbo aliyokuwa anaitumia. Miaka ya nyuma, utaratibu wa kuharibu vitu hivi ulitokana na malengo ya kuzuia masuala ya forgery, lakini kwa miaka hivi sasa utaratibu huu ni ishara ya uongozi wa papa huyo kuisha. Lakini kwa wale mapapa wanaojiuzuru, basi uchunguzi hufanyika kwa takribani siku zisizopungua 21 ili kujua kuwa papa huyo amejiuzuru kwa hiari yake, wala hajalazimishwa wala sababu nyingine yoyote inayohusiana na hiyo. Na pete yake haiharibiwi kama papa aliyefariki, bali huwekwa alama X na matilio ya silva ili pete hiyo isije ikatumika tena kumsimika papa mwingine. Tukio la papa kujiuzuru hutokea mara chache sana katika historia, na hivi karibuni mwaka 2013 Papa Benedict wa 16 alijiuzuru kutokana na sababu alizokuja kuzieleza baadaye kuwa ni kutambua kwake udhaifu wa afya yake unaomfanya kushindwa kutimiza majukumu aliyopewa kama kanisa na katika nafasi hiyo ya upapa. Lakini tukirudi nyuma kabisa, tukio la mwisho la papa kujiuzuru lilitokea mwaka 1415 ambapo papa aitwaye Gregory wa 12 alijiuzuru. Hivyo imechukua takribani miaka 598 kwa tukio hilo kujirudia tena mwaka 2013. Baada ya tukio la Papa Benedict wa 16 kujiuzuru, dunia ilipata nafasi ya kuona tena jinsi mchakato wa kupata papa mwingine unavyokuwa. Hivyo wacha tutazame kwa kifupi jinsi Papa Francis alivyopatikana.
Baada ya makardinali kutoka kote duniani kupokea taarifa juu ya kuwepo kwa nafasi ya upapa, wale wanaokidhi vigezo hutakiwa kufika Vatican mara moja. Na vigezo hivyo, kama nilivyokueleza, kuwa mtu yoyote aliyebatizwa anaweza kujipima, kama anavyo basi anaruhusiwa kushiriki. Makardinali hawa lazima wawe chini ya miaka 80 na afya njema ya kuweza kusimamia majukumu yote ya upapa. Na kwa mujibu wa mchakato uliofanyika mwaka 2013, makardinali wanaoruhusiwa kuingia wanakuwa 120 tu, ambao wataingia katika baraza la makardinali ambao wanafahamika kama The College of Cardinals, na wanapofika Vatican wanaanza mchakato ambao unafahamika kama conclave, na neno hili limekuwa likitumika kwani lina maana ya waliofungiwa na funguo, na hii ni kwa sababu makardinali hawa hujifungia katika kanisa linalofahamika kama Sistine Chapel, na humo ndani hatotoka mtu mpaka papa apatikane. Lakini kama ujuavyo, tunaishi katika ulimwengu wa teknolojia, hivyo kifaa kidogo sana kinaweza rekodi picha na sauti na kuvujisha katika ulimwengu wa nje, jambo ambalo halitakiwi, kwani mchakato huo hutakiwa kuendesha kwa siri kubwa. Hivyo kabla hawajajifungia, wataalamu wa masuala ya ukaguzi na usalama hukabidhiwa jengo zima ili wakague kila kitu kilichomo humu ndani, kuona kama kutakuwa na kamera au kinasa sauti chochote. Lakini pia makardinali hawa hutakiwa kukabidhi vifaa vyao vyote vya mawasiliano kama vile simu, tablet, kompyuta na vifaa vyote vya kielektroniki. Hivyo wataalamu watakapothibitisha kila kitu kipo salama, ndipo mchakato huendelea. Lakini tahadhari haishi hapo. Ukiachana na makardinali, madaktari wawili huruhusiwa kuwepo endapo lolote litatokea katika afya za makardinali. Wahudumu na watumishi wa Mungu nao huruhusiwa kuingia, ambao hawa kazi yao ni kuwaongoza watu kula viapo mbalimbali vya kutunza siri na kutovujisha chochote toka humo ndani. Muda wa kupiga kura ukifika, makardinali huingia katika kanisa la Sistine Chapel, ambapo watakula viapo na kukiri kuwa wanatambua kuwa wanatakiwa kutunza siri na wanaapa mbele ya Mungu ambaye mwisho wa siku atawahukumu. Baada ya hapo, watu wengine ambao hawaruhusiwi katika mchakato wa kupiga kura hutolewa nje. Makardinali hutakiwa kupiga kura kwa kuandika katika kipande cha karatasi, ambapo kila mtu huandika jina la kardinali ambaye anahisi atafaa kuchukua nafasi ya upapa. Na pale ambapo kura zitakusanywa na kuchanganywa, kura hizo husomwa moja baada ya nyingine na kuchomwa katika sindano yenye uzi, ili kura za mtu mmoja zikae katika uzi mmoja, na yule ambaye atapata kura robo tatu ya kura zote basi ndiye atakayekuwa papa. Na karatasi hizo zitachukuliwa na kuchomwa katika chemri, ambapo moshi wake hutoka nje kuwajulisha watu kuwa papa amepatikana. Moshi ukitoka mweupe, watu hujua papa amepatikana. Lakini endapo kura zitashindwa kumtosha mtu mmoja kumfanya kuwa papa, basi karatasi hizo huchomwa na rangi nyeusi huongezwa ili kutoa moshi mweusi kuwajulisha watu wa nje kuwa papa bado hajapatikana. Hivyo mchakato wa kura unarudiwa tena. Endapo akarudia mchakato kwa siku 3 bila kumpata papa, basi makardinali husimamisha mchakato huo kwa siku moja, ambapo watafanya maombi na kurudi tena katika mchakato. Papa atakayepata nafasi ya kutosha na kukidhi kuwepo katika nafasi hiyo huulizwa, je, unakubali kuchaguliwa? Atakapokubali, basi huambiwa achague jina atakalotaka litumike. Hivyo mapapa wengi huchagua jina lingine tofauti na lile la kuzaliwa nalo. Kwa mfano, Papa Francis jina lake la kuzaliwa ni Jorge Mario Bergoglio. Baada ya kupewa heshima na makardinali wengine, papa huyu hupewa nguo maalum kwa ajili ya papa, ambazo mara nyingi zinakuwa zimeandaliwa nguo za size mbalimbali ili papa atakayechaguliwa aweze kuvaa tu. Papa atakapovalishwa nguo maalum, mtu maalum hutokeza katika balkoni ya jengo la St. Peter's Basilica na kusema, na nukuu, "Nawatangazia furaha kuu, tuna papa," mwisho wa kunukuu. Baadaye papa hupelekwa katika balkoni au tuseme dirisha fulani na kutambulishwa rasmi kwa waumini wanaokuwa nje wakisubiri kwa hamu kupata papa mpya. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.